Naitwa Frank Alois, ni kocha wa timu ya GEITA QUEENS. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama jijini Mwanza. Tulikuwa na safari ndefu ndefu zaidi ya masaa 36 kutokea Lindi. Tumefika alfajiri ya leo na tunamshukuru Mungu, saa hizi tuko tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa tarehe 19 dhidi ya Bilo Queens. Kwa upande wetu timu inaendelea vizuri japo ni uchovu kidogo, lakini tunafanya kama recover pia kurudisha miili katika hali kutokana na uchovu wa safari. Ligi ni ngumu, tunafahamu Bilo wametoka kucheza na Fountain Gate, wamepoteza kwa goli 6-1. Kwa hiyo hawana cha kupoteza, itakuwa ni mechi ngumu na wao wanaona kwamba wako nyumbani wanaweza kuchukua pointi 3 ili waweze kujinasua kule waliko chini. Sisi kama GEITA QUEENS tumejiandaa, tunawajua Bilo, tunajua ubora wao, tunajua madhaifu yao. Kutokana na hivyo vitu nafikiri tumeshajiandaa na mechi, tutakuwa na mechi nzuri. Muhimu kwetu sisi tunataka tupate pointi 3 ili tuendelee kusogea juu katika msimamo wa ligi ya wanawake Tanzania bara. Leo ligi ya wanawake msimu huu ni ngumu sana. Ukiangalia wametoka kucheza na Fountain Gate na kujaribu kufuatilia ni kwamba kuna baadhi ya key players wao walikuwa hawapo. Lakini tuliangalia Bilo hapo walicheza na JKT, walicheza na Yanga, sio timu mbovu, ni timu nzuri, inaweza kujilinda vizuri. Unaona wao wako chini, wana pointi nafikiri pointi 5, wakishinda wanapata pointi 8, kidogo nao wanaanza kusogea. Kwa hiyo sisi kama GEITA QUEENS tunajua hayo yote, tunatambua hayo yote, ndio maana tumejiandaa na mchezo wa karibu sana. Wasogee waje wasapoti timu yao na mashabiki wetu wote waliopo kanda ya Ziwa. Sisi kama GEITA QUEENS tumeandaa timu vizuri, tunaamini tutatoka na pointi 3. Wanawake ujaribu kufuatilia kadri miaka inavyozidi kusogea ndio na ligi inazidi kukua, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo timu ilikuwa na changamoto, hata sponsors, hata wazazi nyumbani ilikuwa ni ngumu kuwaruhusu watoto wa kike kwenda kucheza mpira, lakini sasa hivi kuanzia kwa wazazi, kuanzia kwenye jamii wamejua kwamba mpira ni ajira, umeona. Kwa hiyo wanawaruhusu watoto wao wanaenda wanafanya mazoezi, wana train. Kwa hiyo ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu, wachezaji wa kike wamekuwa wengi, wachezaji wazuri, wachezaji wengine wanatoka nje, unaona. Timu pia sasa hivi angalau zimeanza kupata sponsor, japo bado ni ngumu, lakini at least sio kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ligi ni ngumu, ndani unazidi kukua kadri miaka inavyozidi kusogea.
Mchezo wetu ndio kukutana na GEITA QUEENS. Nadhani utakuwa ni mchezo mzuri kulingana na hawa ni majirani zetu tunacheza nao, na especially ukiangalia na sisi katika chati tulipo, utakuwa mchezo mzuri, tunapambana kujipambanua tusishuke daraja. Kwa ni mchezo mzuri na tumejiandaa vizuri kupambana kuhakikisha kesho tunaondoka na matokeo katika mchezo huu na GEITA QUEENS. Yani mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa majirani, mchezo wa jirani, mchezo wa dabi. Sisi na hawa nimekuwa dabi tangu tuko daraja la kwanza. Kwa ni mchezo wa upinzani, mchezo mzuri kweli, wote tuko chini kulingana na msimamo wa ligi, lakini wote tupo kwenye hali sio nzuri, japokuwa wao wapo juu yetu, lakini sisi tunapambana kuhakikisha tunabaki kwenye msimamo mzuri na tunabaki kwenye ligi. Kwa sababu na mimi pia nimekuja kama kocha msaidizi kuongeza nguvu kulingana na kocha mkuu Asman Bilali kufariki. Kwa hiyo alipendekeza kuniongeza nguvu na ongeze nguvu, na tunatumai kwa sababu ya wiki nzima tangu nimetoka Ruangwa tumefika, tumecheza mechi yetu, tumetoka Manyara wamecheza mechi, na wiki hii tumetrain na mimi nikiwa nao, na imani kuanzia kesho tutapata ushindi mnono kabisa.